Wapendwa waumini, mimi ni Askofu Mkuu Renatus Nkwande, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Mwanza. Nichukue nafasi hii kuwatakia kila jema katika sherehe hizi kubwa, sherehe za kanisa, sherehe zetu sote tunaposherehekea kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, tukiazima maneno ya Mtakatifu Papa Leo Mkuu. Yeye anasema ni siku ya furaha, ni siku ambayo hakuna sababu ya kuwa na hofu, ni siku ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, kumsifu Mwenyezi Mungu na kumshukuru kwa yote ambayo amewatendea wanadamu. Bila shaka kila mmoja atakuwa anajua ni kwa nini Mwenyezi Mungu anachukua hatua hiyo, ni kwa sababu ya dhambi zetu. Tumemkosea Mwenyezi Mungu, tunamkosea Mwenyezi Mungu, na bila shaka kwa binadamu wetu tutaendelea kumkosea, lakini Mwenyezi haachi kutoa fursa kwa watu wake ili wafanye toba ya kweli, wamrudie yeye na hatimaye waweze kuufikia ufalme aliyowaandalia. Kipindi hiki ni kipindi cha furaha kwa sababu Mungu ametwaa mwili, amekuwa kama sisi, tuishi naye, tufurahi naye na tutembee naye, ili kwa namna hiyo tuweze kujifunza ni namna gani tunaweza tukaishi utakatifu na uadilifu na hatimaye tuweze kufika mbinguni. Krismasi ni ishara ya uwepo wa familia, kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo anazaliwa katika familia. Unaona hata malaika wanapowatokea wale wachungaji wanawaambia kwamba tunawaletea habari njema ya furaha, nendeni mtakuta kitoto kichanga kimelazwa katika holi ya kulishia ng'ombe. Na wale wachungaji walipoenda wakakuta Maria na Yosefu na kale katoto, walikuta familia. Ni wakati huu wa sasa kufikiria juu ya familia zetu. Je, familia zetu zina huo muundo wa Yosefu, Maria na Bwana wetu Yesu Kristo, au tumekuwa na mawazo mengine pia ya familia? Watu hawataki kuwa na familia, watu wanataka kuishi peke yao, watu wanaua vitoto na watu wanaishi maisha ya namna yao ili kuonyesha kwamba na wao kwa jinsi hiyo wako katika maisha ya ndoa. Hiyo siyo Krismasi. Krismasi ni tendo la furaha, ni sherehe kwetu sisi, ni sikukuu kwetu sisi, kwa sababu katikati yetu mtoto amezaliwa, na mtoto ni wokovu. Mtoto anakomboa. Niwaombe waumini wa Jimbo Kuu la Mwanza na waumini wengine wote, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea mtoto Yesu, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia watoto pia hata katika familia zetu. Watoto tuwapende, watoto tuwajali, na watoto tuwatunze. Nichukue nafasi hii pia kuwahimiza kusali. Familia hii inayoenda kuitwa familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu ni familia iliyoongozwa na maisha ya imani. Walisali, waliomba, na ndio sababu mara kadhaa katika maandiko matakatifu tunawaona wanaenda Yerusalemu, wanaenda kuomba, na majumbani mwao walikuwa wanasali.
Niwaalike waumini wa Jimbo Kuu la Mwanza tusali, tuombe. Nyakati hizi tusiposali na kuomba ni nyakati mbaya, ni nyakati za majaribu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuepushe na majaribu yote. Nizidi kuwatakia kila jema na Mwenyezi Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo.